Na mtazamaji, siku ya leo viongozi wa upande wa Azimio la Umoja na Kenya Kwanza ambao wanaongoza kamati ya mazungumzo baina ya Azimio na Kenya Kwanza, ambapo kwa upande wa Kenya Kwanza unaongozwa na yule ambaye ni Mheshimiwa Kimani Ichung'wah ambaye pia ni kiongozi wa wengi kwenye bunge la kitaifa, na upande wa Azimio la Umoja unaongozwa na yule ambaye ni kiongozi wa chama cha Wiper na pia ambaye ni mojawapo ya viongozi wakubwa ndani ya muungano wa Azimio la Umoja, namzungumzia Daktari Stephen Kalonzo Musyoka. Wameweza kufanya mkutano mwingine katika eneo la Bomas ambapo viongozi hao wameweza kuandamana pamoja, na kama unavyoangalia kwenye skrini yako unaona kwamba ni viongozi hao akiwemo Kalonzo Musyoka na pia yule ambaye ni Kimani Ichung'wah, miongoni mwa viongozi wengine akiwemo yule ambaye ni mwakilishi wa kike kule kaunti ya Bungoma, namzungumzia Mheshimiwa Catherine Wambilianga, miongoni mwa viongozi wengine ambao wameweza kuandamana moja kwa moja hadi kule maeneo ya Bomas kuweza kufanya mkutano wa kupanga ama kuweka mikakati kabambe ya kuhakikisha kwamba wanafanikisha mazungumzo baina ya Azimio na Kenya Kwanza. Hayo yanajiri wakati ambapo tumeweza kuona naibu rais Rigathi Gachagua amekuwa kiongozi wa hivi punde ambaye ameendelea kupinga mazungumzo baina ya Azimio la Umoja na Kenya Kwanza, na wengi wa wachambuzi wa masuala ya kisiasa wanasema kwamba labda naibu rais Rigathi Gachagua anaona kwamba endapo mazungumzo baina ya Azimio na Kenya Kwanza yatafaulu, basi huenda yeye akaweza kusahaulika kabisa, na ndio maana anapinga mazungumzo ya Azimio la Umoja na Kenya Kwanza. Sijui maoni yako ni yapi kuhusiana na taarifa hii? Je, unafikiria kwamba endapo mazungumzo ya Azimio la Umoja na Kenya Kwanza yatafaulu, je, huenda naibu rais Rigathi Gachagua akasahaulika? Ama maoni yako ni yapi kuhusiana na taarifa hii?